Nimesimama hapa kama kaimu waziri wa Wizara ya Utalii, na mimi vile vile na familia yangu, bado ni baba ambaye naendelea kulea. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona watoto wangu tunaendelea vizuri. Aidha, nichukue fursa hii kuungana na waliotangulia kutoa shukrani zetu za dhati na pongezi zetu nyingi kwenda kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa maamuzi yake thabiti ambayo ameyafanya ya kuweza kukitoa chuo hiki katika Wizara ya Elimu na kuja katika wizara yetu ya Utalii kupitia maamuzi ambayo yalifanywa ndani ya Baraza la Mapinduzi. Imeelezwa hapa kwa kina kwamba maamuzi haya yalipitia katika hatua mbalimbali na kulikuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo imefanyika ya kutathmini na kuangalia kwamba je, hichi tunachokifanya kitatusaidia kufikia yale malengo ambayo tumeyakusudia. Jawabu tutakuja kulipata ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwanza kwa hotuba yako nzuri, lakini pili kwa mwongozo pamoja na maelekezo ambayo umetupa. Mimi nasema kwamba umetupa challenge. Chuo hiki tunaamini kwamba kwa huko kilipotokea kilikuwa kiko katika mazingira safi na salama, na sasa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakipaisha zaidi. Kwa hiyo tunaichukua hiyo challenge, na bahati nzuri nimepata fursa ya kukaa na kuzungumza na kaimu katibu. Tulikaa takriban masaa mawili ofisini kwangu, ame lay out vision pana sana. Naomba kaimu usimame. Amekuja kwanza kwa kujisalimisha, kwa sababu mimi ndo bosi wake. Naomba ukae kitako. Lakini pili, alikuja kutaka kulay groundwork na muonekano ama mwelekeo wa wapi chuo hiki tunataka kupeleka. Kwa nitagusia kidogo tu yale ambayo amenielezea. Kwanza ni lile ambalo umelisema Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwamba chuo hiki kiwe ni chuo cha Center of Excellence. Na huo ndio mtazamo wa kaimu kwamba chuo kiwe ni Center of Excellence inapokuja katika kutoa mafunzo kwenye sekta ya utalii. Lakini la pili kwamba chuo hiki kisiwe ni chuo tu, bali kiwe ni chuo ambacho kinatoa huduma. Kwa hiyo kutakuwa kuna huduma katika chuo hiki za hoteli, kutakuwa kuna huduma za restaurant, kutakuwa kuna huduma za F&B, kutakuwa kuna huduma za massage. Kama mtu umechoka huko unataka kupata kidogo mwili kurelax, hiki chuo kitakuwa kinatoa huduma hizo. Kwa hiyo huku tunafundisha kwa vitendo, lakini vile vile tunatekeleza ama tunakiendesha chuo kibiashara. Na hiyo ndio thought process ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba lazima tufikirie kicorporate zaidi. Tulipokuwa SUZA tulikuwa tunatoa masters, tunatoa degree. Mwanafunzi anatoka kule anajua kinadharia, lakini kivitendo hajui. Kwa hiyo chuo sasa kitabeba jukumu hilo la kwamba tutakufunza ili unapoondoka hapa unaajirika sehemu yoyote, lakini hata we mwenyewe ukiamua kujiajiri unaweza kujiajiri. Kwa hiyo mimi natazamia baada ya kukamilisha utaratibu huu kwamba baraza sasa lile na wajumbe ambao tumewateua tutakuja kukaa kwa haraka haraka ili tuanze kutekeleza mipango ambayo tulikuwa nayo. Na nashukuru nimezungumza na mwenyekiti, amenihakikishia kwamba ndani ya wiki hii ama wiki ijayo tutaconvene kikao chetu cha kwanza cha baraza. Kwa hiyo hapa tunaendelea na kazi, hakuna kusimama. Na nawashukuru sana, nimeangalia composition ya wale wajumbe ambao wana formulate hili baraza, ni wajumbe sahihi kabisa, kwa sababu wanatokana na sekta yenyewe. Ndugu zetu wa Zati, Hazi, Zatoga ni wajumbe, lakini vile vile kuna mwakilishi wa wanafunzi ambaye pia naye ni mjumbe, lakini vile vile kutoka wizarani kwetu tunaye Dr. Abdalla, former katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii, Naye ni mjumbe. Kwa hiyo ni timu nzuri, ni timu imara ambayo naamini itaendana na maono ya kaimu katibu hapa kama ambavyo amelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, najua leo hii ni siku ya kihistoria. Mimi na wewe tumetengeneza historia leo Mheshimiwa, na hakuna mtu akuja kuifuta hii. Lakini jambo hili tusingeweza kulifanikisha bila ya wasaidizi wetu. Safari hii ilianza takriban miaka miwili nyuma. Tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipowatambua hawa wafuatao. Kwanza, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utalii Dr. Jumbe na timu yake. Usiku na mchana watendaji wetu hawa wamekuwa wakikimbizana kutafuta namna gani bora ya kuona kwamba hiki chuo kinakuwa hiyo sector of excellence ambayo tunaitafuta, lakini chuo kinaendana na standard za kikanda na kimataifa. Na ndio maana tukasema hatua yetu ya mwanzo lazima tukapate accreditation ya NACTVET ili tuendane na standard za Afrika Mashariki, SADC na duniani. Lakini katibu mkuu wetu wa Wizara ya Utalii akaenda mbali zaidi, kwa sababu taasisi hii itakuwa chini ya Wizara ya Utalii. Sisi hatuna taaluma ya kuendesha taasisi ya namna hii. Tunao wakurugenzi ambao ni competent, lakini mambo haya ni ya kitaaluma zaidi. Na ndio maana tumeamua kwa makusudi kwamba baada ya makabidhiano haya kutakuwa kuna makubaliano mengine ambayo wizara itaingia na taasisi ya utalii ya Oman ama Oman National Hospitality Institute. Hawa ni wabobezi ambao wana accreditation za kimataifa. Kwa maana hiyo sasa, wewe graduate ambaye utakuwa umemaliza katika chuo hiki, ajira yako haina mipaka. Cheti ambacho utakipata hapa, utafanya kazi Zanzibar, utafanya kazi Afrika Mashariki, utafanya kazi bara la Ulaya, Asia, kutokana na accreditation hii ambayo tutakuwa nayo kupitia Oman National Institute. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakushukuru sana kwa hatua hizo. Na nakumbuka alinituma huyu bwana kwamba hebu tukakutane na hawa watu, na nilipata fursa ya kukutana na ule uongozi wakati tulipokuwa kwenye ziara nchini Dubai. Kwa hiyo tumejithibitisha na tumejiridhisha kwamba hawa ndio watu sahihi ambao tutakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Elimu, uwe una amani. Naamini kwamba chuo hiki ambacho umetukabidhi leo kipo katika mikono salama, watendaji wamejidhatiti na wamejipanga, na hawa partners wetu ambao tutaingia nao makubaliano, bila shaka na wao vile vile wana maono makubwa sana ya kuiona sekta yetu hii inazidi kupaa. Lakini tujikumbushe, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa vijana wetu hususan wa Kizanzibari ambao kwa muda mrefu sana wamebaki nyuma, wanashindwa kutoa ushindani ule ambao unatakiwa. Tumesikia malalamiko mengi ambayo yanakuja hapa kwa vijana ambao wanatoka Afrika Mashariki, sitaki kuzitaja nchi mahususi, lakini vijana wetu wamekuwa kama ni wanyonge katika sekta ya kwao na katika nchi ya kwao. Sasa hiki chuo sasa, kaimu katibu pamoja na baraza lako mwenyekiti, twendeni, lengo letu tukabadilishe hiyo hali, vijana wetu waajirike, na tusiishie tu katika kukusanya ada za shule, kwa sababu mara nyingi taasisi hizi tunaanza na malengo mazuri kwamba tuna target maalum, lakini mwisho wa siku tunakuwa tunafikiria pesa tu badala ya kufikiria ile end product. Hiyo mentality lazima tukaibadilishe. Mwenyekiti, wewe ni mdau katika sekta, unayajua mengi, una connections nyingi, tutazitegemea sana connections zako hizo ili kuweza kuwasaidia vijana wetu. Lakini pia kwa mahoteli ambayo yapo hapa na wadau katika sekta, zile kozi ambazo zitakuwa zinatolewa mahususi ziwe ni chachu sasa ya kijana akishamaliza tu aajirike pale pale, hakuna haja ya kusubiri. Imepita short course ya wiki mbili, wiki tatu kwenye masuala ya labda reception au housekeeping. Tunazialika hoteli hapa, wanasimamia, wanafanya wenyewe nao tathmini yao.
Wakishajiridhisha kwamba huyu mtu amekidhi vigezo, waajiriwe. Huo ndio msukumo ambao tunauhitaji kutoka kwenu. Chuo kiwe consistently kinazalisha watu ambao wanaweza kwenda kutoa ushindani na wanaweza kwenda kuboresha ubora wa huduma ambayo inatakiwa. Sekta hii inakuwa na inajulikana kimataifa, lakini inapokuja katika ubora wa huduma bado tuko nyuma. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tunatakiwa tujirekebishe, na sina shaka kwamba tutafanikiwa ndani ya muda mchache sana. Baada ya maneno hayo machache, niwapongeze wote, niwashukuru sana. Kuna sura ngeni nyingi hapa ambazo sijapata kuzifahamu, lakini mheshimiwa amenigusia gusia baadhi ya wadau ambao wamefanya nao kazi, na naamini kwamba huu ni mwendelezo wa safari. Kwa hiyo kitendo cha kwamba hii taasisi imetoka SUZA na kuja huku haimaanishi kwa wale ambao walikuwa wako SUZA wanakisimamia kwamba labda safari yao ndio imeishia hapo au maono yao yameishia hapo. Bado tunahitaji maono, tunahitaji michango, tunahitaji kujengeana uelewa ili sote tuende sambamba katika azma na malengo ya serikali kama ambavyo imekusudiwa. Baada ya maneno hayo machache, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.